Mjamzito, wajua Sister Asya mpaka watie hapo katikati.
Ehe.
Mjamzito mimi si mshauri ende haji.
Mm.
Ikiwa ndogo ndio kabisa, na ikiwa kubwa pia.
Kabisa.
Manake kwa zahma, msongamano, joto, chakula chenyewe ni cha moto.
Manake huwa kuna zahma kule. Ah, subhanallah. Ah, hawezi.
Na mimi hapa naja na topics za chakula gani utatumia usitumie wakati wa ujauzito.
Mm. Mhm.
Kwa baadhi ya wanawake nimewahi kwenda nao hija, kila alokwenda hija na ujauzito mimba zao zikija hapa zilitoka. Nina experience, ndio nikazungumza jambo kama hili.
Mm.
Kwa hivyo ikiwa mwaka huu una ujauzito, tafadhali, ama itakulazimu ufanye mambo kwa mukhtasar, zile wajibati tu, yale mengine kwenda msikitini na kurudi mara kwa mara, ama kwenda jamra kupiga shetani mawe yale kurusha, itakubidi pengine umpe mtu mwakilishe, pengine utakuwa huna raha.
Usende. Mm. Mm. Vema. Mm. Mm.
Kwa hivyo ujitayarishe. Na ikiwa wanyonyesha, naja tena hapo ni point hiyo, sitaki kuiwata.
Mhm. Mm.
Ikiwa wanyonyesha na mtoto bado hajaanza kula chakula chochote, yani hajafika miezi 6, mama tafadhali kaa umnyonyeshe mtoto wako, mwaka ujao tutakwenda pamoja na wewe. Atakuwa mtoto ashaanza kula, ashavuta vuta miezi 6, 7, 8, hiyo ya kuendelea.
Ashavuta vuta angalau.
Kwa hivyo ikiwa wanyonyesha pia ni muhimu kutokwenda haji. Mnyonyeshe mtoto wako, manake utamwatia watu, atakuwa mtiriri na nkuzoea wewe, anzoea.
Mm. Na pia hata Sister Asya ambayo ndo tuseme yuanza kula sasa, pia sidhani kama mama yuwaweza. Manake huwa pale chakula mwanzo ndo wamwanzisha, kwa maanisha atakuwa yuwala kidogo.
Huwa na shida
Bado kunyonya yuwanyonya sana.
na titi la mngojea. Hata hiyo ni point nzuri Mariam umeileta, ni kweli.
Mm.
Aweza kukaa, lakini atakwambia mwaka ujao pia nikishika mimba. Wajua wanawake tuna haya maswali.
Mm. Utalea tu, hakuna neno.
Tutalea wakati umekomaa kama mimi, utakwenda hija kila mwaka.
Pia hiyo kushika mimba na kujifungua ni hija tosha.
Kabisa kabisa Mariam.
Manake kuna kindumbwendumbwe huko ndani.
Kabisa ni hija tosha, maanake una nini hino, jambo la wajibu kulifanya pale nyumbani, jambo limekukumba na huwezi kumwatia mtu, pengine itakuwa ni shida.
Mm, mhm.
Kwa hivyo utaendelea kumwangalia ule mtoto mpaka mwaka ujao, basi utakuwa ashavuta vuta kidogo na amekuwa waweza kwenda zako hija.
Mm.
Hayo ndio mambo ya kujitayarisha.